Rais Uhuru Kenyatta anachukua jukwaa na hasa anapozungumza kwa Kiswahili. Kepha Ng'ang'a, mwalimu wa shule ya msingi, huwa makini na kutega sikio kusikiza mwanafunzi wake wa hapo awali.
Nakumbuka kuna jina ambalo nilimweleza akashindwa sana, jina Shashimamishi.
Kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2002, Mwalimu Kepha alitia Kiswahili cha Rais Uhuru Kenyatta makali na kumtia shime ya kuzungumza na umma wakati wa siasa.
Hangerudia kosa, isipokuwa mpaka sasa ni kosa moja tu anakosea kila mara, sema kazi ambaye
Ya hospitali ambaye itajengwa hapa chini.
Cooling plant ambaye itakuwa na capacity ya lita.
Lakini mwalimu wa shule ya msingi asiyejulikana na wala laheri alipata vipi fursa hii adimu ya kumfunza mtoto wa kifalme na mgombea urais lugha sifika ya Kiswahili? Tunakutana naye anakoishi Makongeni Phase 4 eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, na kuandaa kikao naye. Anaikumbuka kama jana siku moja mwezi wa Septemba mwaka 2002 alipokuwa mfawidhi kwenye hafla ya kuwazawadi wanafunzi bora kwenye shule ya msingi ya Good Times huko Gatundu alikokuwa anafunza wakati huo.
Katika kitengo changu cha Kiswahili nilikuwa naongoza sana. Kwa hivyo katika hafla za kutuzwa hidaya nilikuwa napokea karibu zote, na pia vyeti niko navyo vingi.
Miongoni mwa wazazi waliohudhuria hafla ile ni Wamatu Njoroge aliyekuwa katibu mkuu wa habari na mmojawapo wa maafisa wakuu wa mawasiliano wa Uhuru Kenyatta. Baada ya hafla hiyo, Wamatu akamjongea Kepha na kumfahamisha kuwa atajiunga na kikosi cha mawasiliano cha rais mtarajiwa kutokana na weledi wake wa kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili.
Kwake nilipoenda akanieleza, kuanzia leo nataka mwaka wa 2002 nataka uwe unasaidia rais wetu Kiswahili. Kamuuliza Kiswahili nimsaidie namna gani? Akanieleza unataka kumboresha Kiswahili, Kiswahili cha siasa.
Kibarua chake Kepha kilikuwa ni kumfunza Rais Uhuru Kenyatta lugha ya siasa, kuzungumza kwa ustadi na ufasaha akiwazungumzia wananchi wa kawaida.
Kuna wakati alinifurahisha sana, maadamu Kiswahili chake nimenena hapo awali, sikuwa nataka kumfundisha Kiswahili cha darasani, Kiswahili cha kuzungumzia umati wa watu, cha kampeni. Nakumbuka ya kwamba akisema safari ni hatua na tumetoka mbali. Na nakumbuka akisema ya kwamba meli imeng'oa nanga. Nilifurahi sana. Tumeshang'oa nanga sasa. Sasa ni kuingia kwa Wanjiku. Wakati hakutumia, anatumia Wanjiku kwa raia kuomba kura, nikiuza sera yangu kama kijana mdogo ambaye angetaka kuongoza nchi hii.
Anadokeza kuwa walikuwa wanapatana na Rais Uhuru Kenyatta mara 4 kwa wiki kwa mafunzo ya Kiswahili.
Ikiwa ni kila juma, nilikuwa tu naruka kama juma moja tu. Lakini kwa sababu ya mikutano, msururu wa mikutano ya kisiasa ilikuwa inalingana na ratiba. Ratiba yake anaelekea wapi. Kwa hivyo singeelezwa ni kesho nisije. Ni moja kwa moja tukienda katika mikutano, mara moja ningekuwa naye katika ofisi, nimkosoe, tukosoane na nieleze pia nimpe heko, kwa sababu Kiswahili kuzungumza kwa ufasaha na kuelezea umati wa watu na pia kuelezea sera zako zile unataka kuwafanyia Wakenya haikuwa kazi rahisi.
Mikutano hii mara nyingi ilifanyika usiku kwenye afisi yake Uhuru kwenye jumba la KICC au jumba la Chancery.
Nakumbuka vigogo wakati walikuwa anasakwa sana na Mwai Kibaki, NAK, akina Raila pale, akina hayati George Saitoti, Moody Awori. Kwa hivyo wangemwangalia vibaya sana. Huyu ni mtoto mdogo, hajajitoma katika siasa. Sasa kwa sababu alikuwa anaogopa sana, nitasimama jukwani, mamia, mamilioni ya watazamaji wataniangazia, nitasemaje kwa lugha hii ngumu? Kwa King'eng'e alikuwa sawa. She was so eloquent. He was so eloquent. Lakini Kiswahili ilikuwa na utata katika hali ya kujifundisha, lakini alikuwa anakielewa vizuri sana.
Kepha anasema kuwa Rais Uhuru Kenyatta Alikuwa mwepesi wa kung'amua maneno mazito ya kisiasa, alikuwa mwepesi darasani, mtiifu na mwenye ari kubwa.
Kumbuka nikimpiga msasa ndugu zanguni. Unajua neno hilo ni lile la zama lile lilikuwa linatumiwa sana na baba yake. Kwa hiyo na kwa sababu tuko katika mwamko mpya, na mwamko mpya huu Kiswahili kinazidi kutambaa na kufika katika kileleta, tulikuwa tunamueleza ni ndugu zangu. Ndugu zangu. Hata huwezi ukasema ndugu zanguni, ni ndugu zangu. Kwa hivyo alikuwa mtulivu na pia alikuwa mcheshi ambaye anapenda sana kujua Kiswahili. Kwa hiyo maneno magumu yale ambayo labda alikuwa anashindwa nayo, nilikuwa nampiga jeki sana. Hakuwa anakosa darasani. Akiniarifu ya kwamba tukutane saa 4, alikuwa na wageni wengi sana. Ratiba yake ningemueleza Kefas ameshaingia. Sasa ni wakati wangu wa kufundishwa. Alikuwa mcheshi, anafurahia, mchangamfu, na pia hakuwa anachelea kile Kiswahili ambacho nilikuwa namkosoa. Kila mara alikuwa anajikosoa yeye mwenyewe.
Mara nyingi Kepha angefuatana na Rais Uhuru Kenyatta kwenye misururu yake ya kampeni na baadaye wanaketi chini kuchambua hotuba ambazo Rais Kenyatta alitoa na kumpa alama na baadaye kuziboresha zaidi.
Pale tulikosea pale, unastahili ufanye pale. Pale ulielezea vyema sana. Naam, mpaka ukaeleweka. Sasa mtihani wangu ni baada ya mikutano, kisha ninaalikwa katika ofisi ya Chancery au KCC kwenda kumkosoa. Na nikimkosoa, kitu ambacho kilikuwa kinanipiga jeki sana na kushangaza ni anaelewa sana. Hakuwa anasahau. Hakuwa msahaulifu kama ngiri. Alikuwa anakielewa. Hangerudia kosa.
Mwalimu Kepha angempa Rais Uhuru Kenyatta mitihani ya miigo au majibizano kati yake na Uhuru ili kumboresha zaidi.
Mpaka tamati. Nakumbuka siku ya mwisho ili aende mkutano ule mkubwa kule Uhuru Park, wakati walipokuwa na makamu wake wa rais Wycliffe Musalia Mudavadi. Nakumbuka Kiswahili alikuwa amekiboresha sana.
Mafunzo hayo yaliendelea hadi uchaguzi ulipotimia. Uhuru hakufaulu katika uchaguzi huo mwaka wa 2002 na baadaye katibu wa mawasiliano Wamatu Njoroge akafariki dunia. Mikutano ya Mwalimu Kepha na Rais Uhuru Kenyatta kwa wakati huo ikafika kikomo, akawa ameadimika.
Sasa unajua aliposhindwa kwa kujaribu sana, nakumbuka alipata kura milioni 1.2. Aliwachwa na Kibaki na milioni 3 na alienda nchini Marekani, akaja akawa sasa kiongozi wa upinzani. Sasa unajua sasa wakati huo pilika pilika za hapa na pale, kazi imekatika pale. Sasa ni kuanza kuzibua riziki, nione anga kama nitarudi nipate kazi. Niteseka sana kupata kazi. Lakini tunasema ya kwamba mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Kweli nilifundisha Happy Times. Mjomba alikuwa amenieleza mambo yakishindikana, mambo yakienda sege mnege, wewe ni mtoto wetu, rudi utaendelea kufundisha. Huku tukizidi kumsaka sasa kiongozi wa upinzani ambaye sasa alikuwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Kepha amejaribu kupatana na Rais Uhuru Kenyatta kwa hali na mali, lakini bidii zake za mchwa zimeambulia patupu. Majaribio yake ya kupatana na Rais Uhuru Kenyatta kupitia wanasiasa wengine yamegonga mwamba.
Kwanza ningetaka tu ile ahadi aliniahidia. Ahadi ni deni, ni kukosa moja nilikosa fursa kumfikia Madam Vizingiti. Ningali mchanga, sijazeeka.
Azimio lake na ndoto yake kuu ikiwa ni kukutana na rais, akamkabidhi faili hii yenye mitihani yake na hotuba nyingi alizomwandikia na manifesto ya chama cha KANU aliyoitafsiri kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa zaidi ya miaka 18 Kepha Ng'ang'a amekuwa akiishi kwenye jumba hili. Miaka 10 hiyo na minane amekuwa na kumbukizi chungu nzima ambazo alikuwa anamfunza Rais Uhuru Kenyatta lugha ya Kiswahili. Kwa sasa ombi lake ni kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, wasemezane mawili matatu, amkabidhi faili ambayo alikuwa ananakili mafunzo aliyokuwa anamtolea Rais Uhuru Kenyatta. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Thika, hapa ni kaunti ya Kiambu. Jina langu ni Mwangi Maina.